Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri wa elimu mwaka 2019 hadi mwaka 2022, Profesa George Magoha. Kumbukumbu zake bado zingali akilini mwa Wakenya wengi.
Everybody is the same, especially after you have cut the skin. Whether you are a Mzungu who has about 300 billion in the bank, or some beggar on the street who just eats once every 3 days.
Magoha na ambaye aliaga dunia tarehe 24 Januari mwaka huu 2023, aliwahi kuhudumu kama makamu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Pia aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa chama kinachosimamia mitihani humu nchini KNEC, na baadaye Magoha aliteuliwa kama waziri wa elimu na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta mwaka 2019 hadi mwaka 2022.
But I want to once again just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open, particularly the second paper, we shall know where you have done it and we shall come for you, just like we did in Wajir and just like we did in Trans Nzoia.
Wengi wanamkumbuka Magoha kama mwanzilishi wa mtaala mpya wa CBC na pia waziri aliyekuwa na msimamo thabiti, hasa ikizingatiwa chini ya usimamizi wake kwenye sekta ya elimu hakukuwa na udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa.
I know him as a very radical man, and Magoha was very principled. If we can have such 5 ministers in the government, this Kenya will be another story. Because Magoha, he just moved in the direction he believed in. It didn't matter the criticism, negative criticism. You remember the CBC? Some were saying that that's a white elephant in the room. And he asked which elephant, because he believed that there is nothing impossible if you have the determination. So I remember him for that.
Wakati alipoingia katika ofisi, alihakikisha kwamba wizi wa mitihani umedidimia kabisa, na akahakikisha kwamba mtihani unafanywa kwa wakati unaofaa na karatasi za mtihani ni ambazo hazijaonekana na mtu mwingine yeyote.
Mimi namkumbuka through 100 transition juu alileta like mostly ulikuwa unakuta kitambo if nimefanya exam na siko capable of kwenda shule ama wazazi wangu yuko capable, nilikuwa nakaa nyumbani. I was forced like lazima ningekaa home. Lakini after he came, kila mtu alikuwa capable of, kama umepata nini, umepata hii, umepata, kila mtu alikuwa na chance ya kwenda shule.
Magoha na ambaye aliaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo atazikwa tarehe 11 mwezi Februari mwaka huu nyumbani kwake Yala, kaunti ya Siaya. Nikiripotia runinga ya NIBS, naitwa Simon Wamae.